Ile nilikuwa namaanisha kwamba kama umefuatilia ile video inaonyesha kwamba mimi Diamond hatakiwi kunikaribia. Yes, pia inahusiana na corona kidogo kwenye zile sanitizer pamoja na barakoa. Kwa hiyo alivyokuja kunigusa, alivyonishika ndo maana nikapulizia ile sanitizer kwa sababu hakutakiwa kunigusa. Na ile barakoa nilivaa kwa sababu alifanya kama vile anataka kuja kunikisi. Dai se nilikutana nayo na ni kitu ambacho nilikuwa na wasiwasi nacho kabla ya kuanza kushoot. Maana ile tight niliyovaa ni rangi ya nguo yangu. Kwa hiyo nikawa nahisi hivi watu wataamini kweli kama nimevaa tight? Yani itakuwaje? Yani mtu akiona kweli ataamini? Na ndio hivyo ilivyokuwa. Nikaja kuona mtu wa kwanza nimeona CarryMastory. Nikaona moyo wangu ulihisi kama kupasuka, nikasema ai, kwa nini hivi?
By the way, bana, kama unafuatilia game ya muziki wa Bongo Flava unafahamu pia kitu gani ambacho pia kimetokea hivi karibuni Afrika. Nazungumzia Africa Day Concert Benefit, au sio? Benefit Concert. By the way, pia kuna concert ilifanyika, iliandaliwa na MTV, ikijumuisha baadhi ya wasanii wengi sana Afrika. Mmoja kati ya wasanii ambao pia walifanya ile concert pamoja na Diamond Platnumz, mmoja kati ya wasanii ambao pia anawakilisha vizuri sana Afrika. Sasa moja kati ya show au performance kali ambayo pia ilienda viral sana ni performance ya Diamond Platnumz. By the way, pia Diamond amezungumziwa kiupande wake, lakini pia another side alionekana mwanadada ambaye pia niko naye, ambaye pia ameifanya show iwe kubwa sana. So leo tumeona CarryMastory TV iweze kupiga naye story, ilikuwa kuaje, alitokea kwenye ile video, I mean kwenye ile show na mambo mengi ambayo pia mimi na wewe hatuyajui kupitia bidada. Mami, inakuwaje?
Poa.
Fresh eh?
Yeah, niko poa.
Shamir for sure.
Shamo for sure.
Nini?
Shamo for sure.
Shamir for sure au sijaelewa?
Shamo for sure.
Nini?
Shamo.
Shamor.
For sure.
Bana, huu ni Uhindi huu au? Naona kama una element za Kihindi.
Wewe mwenyewe si unaniona mimi? Yeah. Katika familia yetu tuna uhusiano kidogo na Wahindi.
Okay. Anyway, hilo jina lako kabisa.
No, sio jina langu kabisa, ni jina la sanaa.
Okay.
Yes.
By the way, hongera sana. Wewe ni moja kati ya watu ambao pia umekuja na moto hatari yani. Yaani umekuwa na vibe ya kufa mtu na umefanya vizuri sana kwenye ile show. Hongera sana. Anyway, wanasema Mungu akitaka kukupa hawezi kuandikia barua, au sio? Tupe experience kidogo. Nani ambaye alikuconnect na Diamond Platnumz mpaka leo hii sisi tumekufuata hivi tunafanya interviews na vitu kama hivi?
Yeah, alinicheck mwenyewe kwa sababu pia sio mara ya kwanza mimi naye kufanya kazi. Mimi na Diamond ni zaidi ya mara 6 huko mara 10 na kuendelea, ni mara nyingi nimeshafanya naye kazi. Yes.
Hii ni kazi yako ya ngapi labda?
Kwa Diamond au kazi ambayo mimi nafanya?
Kwa Diamond.
Kwa Diamond ni kazi kama ya kwa video ni ya kwanza, ila kwa show nimeshafanya naye show nyingi.
Kwa nini hii show unahisi? Kwa nini hii show? Kwa nini before ulishe kufanya naye kazi? Kwa nini hii show?
Ni kwa sababu anatambua uwezo wangu. Yes.
Sawa. Anyway, by the way, nimeangalia some interviews ambazo pia umeweza kuzungumza na umeniambia kwamba umeanza back in the days, au sio? Nataka kupata experience kutoka kwako. Ulianzia wapi mpaka umefikia leo hapa sasa?
Nilianza kwenye makundi ya mtaani. Yes, nilianza kwenye makundi ya mtaani, then nikapitia THT, nikapitia T Africa na sasa hivi niko Mother Africa. Yes.
Africa ni nini?
Ni kampuni ambayo inasafirisha madansa kutoka Tanzania kwenda nchi za nje.
Okay.
Yes.
Na ile Queen Dance Group Crew, I mean, ni nini ile?
Ile ni crew yangu, ni kwa ajili ya kuwafanya wanawake madancers waamini kwamba wanaweza, maana madancers wengi bado naona kama vile hawajiamini kwenye sanaa hii. Yes.
Sawa. Anyway, nimeangalia pia kwenye Queen Dance, asilimia kubwa mpo kama watatu wanne, I think kitu kama hicho, si ndio?
Tuko 6.
Sita.
Yes.
Na by the way pia mna uwezo wote, mna uwezo mkubwa. Kwa nini imekuwa ni wewe unahisi?
Nafikiri kama angetaka kuchukua wote basi tungejaa kwenye ile video. Kwa hiyo alifikiria kati ya hawa achukue mmoja wapo, japokuwa wote tuna uwezo. Yes, kama angesema sasa nichukue wote, naona kwenye ile video sasa isingekuwa na maana ya kufanya watu wawili. Yes.
So you mean kwamba unawasiliana kabisa na Diamond, mnapigiana simu nini fresh?
Yeah, kunapokuwa na kazi huwa tunawasiliana. Yes.
Sawa. Nimeona jinsi ambavyo umeonyesha uwezo wako mkubwa sana na ni jinsi ambavyo pia uliambiwa ile video inaenda viral, inaonekana Afrika nzima, ndio maana ukaamua kupania kiasi kile, kwa sababu I think see, I'm not so sure kama umefanya best kama video ambazo pia zilishafanyika before. Labda nimesikia pia ulishafanya video na Luludiva, umefanya video na Msami na vitu kama hivyo. Ni jinsi ambavyo ulijua kwamba ile video ni best, I mean ile show ni kubwa, ndio maana ukapania kiasi kile.
Before wakati napigiwa simu sikuwa naambiwa show inaenda wapi. Na yani sikuwa naambiwa video inaenda wapi. Na nilivyokuja tukafanya video tukashoot, baada ya kumaliza wakati tunaangalia ile ndio akaniambia kwamba inaenda sehemu gani. Lakini wakati naanza sikuwa najua inaenda wapi. Kwa hiyo nilifanya kwa kiwango cha uwezo wangu. Yes. Kwa hiyo pengine labda kama wangeniambia kwamba ile inaenda wapi ningefanya vizuri zaidi ya pale nilipokuwa nafanya. Yaani ningepania kwamba najua sasa hii inaenda kuonyeshwa hivyo, yani dunia nzima. Lakini sasa kwa sababu pia pengine labda ningeipania sana nisingefanya kama nilivyofanya. Yeah.
Ni mara yako ya ngapi kuingia kwa Diamond Platnumz mpaka chumbani vile ambavyo pia umeonekana?
Ni mara ya kwanza.
Kweli?
Kweli. Jamani, mbona mnanitafuta undani?
Kwa sababu unajua Diamond mpaka kuamini kiasi kile, mpaka anakupeleka ndani, it's mean kwamba amekuamini sana. Yaani mpaka watu wanajiuliza, watu wanataka kusikia ilikuwa kuwaje mpaka amekuinspire, umemuinspire mpaka ameenda kufanya video chumbani vile, na huwa ni ngumu sana kwa mtu kama huyo. By the way, pia ni star mkubwa Afrika.
Ni kwa sababu ile kitu ilikuwa inahitajika kuonekana kwamba natokea chumbani, hivi unapita sehemu zote, jikoni, sebleni. Mbona muongelee jikoni jamani au sebleni, mnaongelea chumbani? Kwa nini mnaongelea sana chumbani?
Sehemu ambayo pia ni privacy ujue.
Yeah, kwa sababu ile kitu ilikuwa inahitajika nionekane natokea chumbani. Yes.
Sawa. Anyway, nimefurahi sana jinsi ambavyo umeonyesha uwezo mkubwa sana. Speaking about that, imefungua milango mikubwa sana kwa upande wako. So umepata simu maybe kwa watu ambao wanatamani kufanya kazi na wewe. Je, yes, baada ya kuonekana kwenye hii performance, dau limebadilika vipi?
Actually dau langu ni lile lile. Yes, dau langu ni lile lile kama lilikuwa mara kwanza. Ila dau langu mimi linategemea na ukubwa wa kazi. Yes, kulingana na kazi na ndio pesa yangu inavyokuwa. Yes.
Na umelipwa kiasi gani kwenye ile performance?
Hiyo ni private.
Tuweke wazi basi, hata wa inspire madansa wenzako, unajua wanatamani wa mwisho wa siku na wenyewe waitwe na Diamond ama waitwe na Davido, kwa sababu hata Davido pia amekuona, kwa sababu ile imeonekana Afrika nzima.
Ni private yangu jamani.
Kama milioni 5 hivi, milioni 20.
Ni private lakini hela nzuri. Yes.
Sawa. Anyway, siku ile unaenda kushuti ile performance, ilikukata kuonyesha kuona director Ken anashutia simu ile video?
No, hapana, haikunikata kwa sababu natambua uwezo wake. Kwa hiyo nikawa naamini hawezi kufanya kitu kibaya. Yes.
Sawa, hongera sana. By the way, pia ulipendeza. Maana mimi inabidi nikupe hongera zako jinsi ambavyo kile kigauni sio mchezo. Yaani na kizoom labda kama inaweza ikawa milioni hivi kile kigauni. Ongeze ongeze sifuri sifuri. Si unajua mambo yenu eh?
Ile gauni nilivalishwa na Noeli. Yes, lakini nywele nilivalishwa na Zaki Hair Beauty. Kwa hiyo kwa wanaomfahamu Zaki wanajua bei za nywele yake. Kwa hiyo ile nywele iligharimu kama milioni 5 hivi.
Nywele hiyo.
Yes.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
Hivi kumbe huwa ni kweli, kumbe huwa waongeze zile sifuri sifuri eh?
Yeah, ni kweli jamani. Ni kweli, kwani wewe una wifi wa kumnunulia nywele then akwambie nywele zinakuwa shilingi ngapi? Wewe unaona nilivyodamshi hivi, unaweza ukakadiria hii nywele ni shilingi ngapi?
Bana, hizi nywele za kawaida.
Yeah, gusa hii nywele.
Kama ni fulani. So, anyway, nani kuchagulia ile gauni? Noel mwenyewe ndio alienda kuchagua mwenyewe?
Ya ile nilitakiwa kuvaa vile kulingana na ile video yenyewe ya Jeje walivyovaa. Kwa hiyo nilitakiwa kuvaa mavazi yale ambayo walivaa mule. Yes.
Na comment za mashabiki nilikuwa naangalia sana kwenye Instagram. Unasomaga somaga comment I think eh? Na nilikuwa najaribu jaribu kupitia comment za mashabiki, watu wakawa na kuattack jinsi ambavyo ulivyokuwa umevaa kile kigauni kinaonyesha maumbile ya ndani, na watu wakawa wanahisi kwamba labda hujavaa nguo ya ndani. Hii comment ulikutana nayo?
Dai se nilikutana nayo na ni kitu ambacho nilikuwa na wasiwasi nacho kabla ya kuanza kushoot. Maana ile tight niliyovaa ni rangi ya nguo yangu. Kwa hiyo nikawa nahisi hivi watu wataamini kweli kama nimevaa tight? Yani itakuwaje? Yani mtu akiona kweli ataamini? Na ndio hivyo ilivyokuwa. Nikaja kuona mtu wa kwanza nimeona CARRYMASTORY.
Nikaona moyo wangu ulihisi kama kupasuka, nikasema ai, kwa nini hivi? Na zile comment za watu, japokuwa baadhi ya watu waliona kama nimevaa nguo, kwa sababu hata kwenye ile video unaona chini na hapa juu inaonyesha kabisa kama nilivaa tight. Lakini nafikiri watu wa Instagram kuongea ni kawaida yao. Yes.
Na comment nyingine ambayo pia huwa inazungumzwa na mashabiki kwamba ukifanya kazi na Diamond Platnumz, I'm not so sure kama anaweza kana kuacha salama mpaka umeenda kule ndani, si chumbani na nini. Maneno ya waja, sio maneno yangu mimi, maneno ya waja ambayo yanazungumzwaga mtaani. Hivi na hii umehandle vipi kutokana na situation ambayo inazungumzwa zungumzwa na watu kuhusiana na hili?
Mi nafikiri ni vile ambavyo unaenda kufanya, unaenda kwake. Ukienda kama unaonyesha unahitaji hicho kitu, basi utafanya hivyo, maana wanaume wao ni kawaida yao. Lakini ukienda kikazi, sidhani kama anaweza kusema kufanya hivyo vitu. Mimi nilienda pale kwa kazi. Na hata yeye mwenyewe alivyoona mimi aliona kabisa, alivyoniona aliona kabisa kwamba huyu mtu kaja kufanya kazi. Kwa hiyo haikuwa rahisi pia hata kuingizia hivyo vitu. Yes.
Nilikuwa naangalia ile performance, kitu ambacho pia kilinishangaza zaidi, nitaka nijue kutoka kwako. Wakati unatoka chumbani umeenda, ilikuwa ni bathroom pale, nilikuwa na umeshika barakoa na ile barakoa hukuivaa. Alafu mwisho wa siku sijui ulipulizia ile ni sanitizer, sijui ni perfume, na ukawa umespray tu juu kwa juu. Ulikuwa unamaanisha nini pale?
Ile nilikuwa namaanisha kwamba kama umefuatilia ile video inaonyesha kwamba mimi Diamond hatakiwi kunikaribia. Yes, pia inahusiana na corona kidogo kwenye zile sanitizer pamoja na barakoa. Kwa hiyo alivyokuja kunigusa, alivyonishika ndo maana nikapulizia ile sanitizer kwa sababu hakutakiwa kunigusa. Na ile barakoa nilivaa kwa sababu alifanya kama vile anataka kuja kunikisi. Yes, kwa hiyo nikavaa ili kumuonyesha kwamba haiwezekani. Yeah.
Na moja kati ya videos ambazo pia zimekuwa na comment nyingi sana kwenye Insta yako, na I think huja post yoyote kwenye Insta yako, si ndio?
Yeah.
Okay. So far imekufungulia njia. Plani zikoje hasa kwa ajili ya kuendeleza career yako? By the way, pia sasa hivi ni safari nyingine kabisa tunapomzungumzia kwenye career yako, basi ni safari nyingine. So far plani zikoje?
Plani mashabiki wangu wote wategemee vitu vizuri kutoka kwangu. Yes. Wategemee vitu vizuri kutoka kwangu kwa sababu before walikuwa wananiona lakini walikuwa hawatambui kiundani, yani walikuwa hawanifuatilii. Lakini baada ya kuonekana kwenye hii video wameona kwamba ni wamegundua uwezo wangu na wameanza kunifuatilia. Kwa hiyo nawaahidi sitawaangusha katika hilo. Na nitawafanya baadhi ya watu ambao hawaamini dance kwa kazi kuwafanya waamini kwamba dance ni kazi. Yes.
Ikitokea msanii mchanga anataka kufanya kazi na wewe na hana pesa, unaweza kumsaidia?
Nilipotokea huko nishasaidia wengi sana. Nafikiri huu wakati si wa kusaidia tena.
Sasa na wewe Diamond amekusaidia. Usaidie wadogo zako mama.
Hey.
Maisha ndo haya.
Inategemea, lakini kwa sababu si binadamu tumekuwa na yani tunajua, kwa mfano kama mimi najua hustling ambazo nimezipitia. Kwa hiyo inategemea na huyo mtu atakujaje, lakini isiwe kwenye haipo kwenye mpangilio wangu wa kazi.
Ulishawahi kufanyaga kazi labda umeitwa na msanii, afu mwisho wa siku amekuahidi labda atakutoa mkwanja, afu mwisho wa siku akakukimbia mkiwa location?
No, haijawahi kunitokea.
Ulishaitwa na msanii location, labda mkashoot video, mwisho wa siku akakuahidi atakupa pesa, akakupa, mwisho wa siku akakupa shilingi 20,000 labda kwa ajili tu ya nauli.
Wakati naanza hizo changamoto nilipitia sana, lakini sikuwa, yani hivyo niligundua kwamba ile ni mitihani tu ya kunifanya kufika pale ambapo nahitaji. Yes.
By the way, najua wewe ni mtoto wa Kiislamu, nimesikia jina lako pia. Unapata changamoto gani kuhusiana na career yako ambayo pia unaifanya kwenye dancing? By the way, pia ndugu zako, I'm not so sure wanakubaliana na kitu ambacho pia unakifanya. Una handle vipi?
Wakati naanza ilikuwa ngumu sana kwa upande wa baba yangu. Baba yangu, shangazi zangu, ilikuwa ngumu sana. Walikuwa wanachukulia, hususan shangazi zangu, walikuwa wanachukulia kama ni kitu kile, ni kama umaraya. Lakini sasa baada ya kuonyesha msimamo wangu na kuwafanya waamini kwamba hii ni kazi, imekuwa ni rahisi kwao sasa hivi kunielewa kwa sababu nimekuwa na wadhifa fulani katika familia. Yes, kwa hiyo wamekuwa wananielewa na wananisupport katika hili. Yes.
Tofauti na Diamond na wasanii wa hapa nyumbani, msanii gani mwingine ambaye pia unatamani kufanya naye kazi Afrika?
Afrika natamani kufanya kazi na Burna Boy, natamani kufanya kazi na Yemi Alade.
Yes, natamani kufanya kazi na wengi wengi tu, lakini hao ndo sana. Yes.
Sawa. Najua sometimes pia dancers huwa wanachukuliwa poa sana kibongo bongo, na najua pia wakati tunafanya interview before umezungumzia pia kuna washikaji zako ambao wanajaribu jaribu kufanya hivi, mnaitengenezea mazingira gani dance iweze kuheshimiwa? Yaani unajua mtu anasema ah, bana yeye nikimpigia mtu fulani si mmoja tu yule, faster anakuja tunamaliza anarudi.
Yani hiyo pia ni changamoto nyingi, yani ni changamoto kubwa sana ambayo sisi madansa inatukosti kutufanya mpaka tuonekane kwamba kuchukuliwa fair. Da, sijui tufanyeje ili iwe hivyo, lakini cha kwanza kama tutakuwa na upendo, yani tutengeneze kwanza upendo kati yetu sisi wenyewe na ile respect ya kuamini kwamba hichi kitu tunachofanya ni kazi. Kwa sababu madansa wengi hawaamini kama hii, yani hawachukulii kama hii ni kazi, wanaamini kama vile ni kitu ambacho cha kuenjoy tu. Yes, lakini kama tutachukulia hii ni kazi na kuwa na misimamo katika kazi yetu, naamini tutasaminika sana na kufika mbali. Yes.
Kutokana na ili ambalo pia limeenda viral, umeonekana kwenye video ya Diamond na kwenye performance imekuwa ni kubwa sana. Kuna washikaji zako ambao pia wapo kwenye career yako wanakuonea wivu?
Sijui. Sijui yani sijawahi, sijaona, lakini wote.
Zinatokeaga zile labda mshikaji kisha onekana kwenye video ya Diamond kaanza kutuvimbia, anatuchukulia poa, tunampigia simu atupokelei.
Cha kwanza mimi tabia ya kuvimba uga sina. Yaani sina kabisa katika maisha yangu. Na sio kama hii ndo kazi yangu ya kwanza kufanya. Nishasafiri nje ya nchi sana, lakini mara zote wale marafiki zangu huwa wanaendelea kubaki kuwa marafiki zangu tu. Ya, sinaga tabia ya kuwavimbia watu eti mtu anipigie simu then nisimpokee. Kama ingekuwa hivyo hata nyinyi nisingewapokelea simu. Lakini siko hivyo, yani sio mtu wa hivyo kuvimba yani.
Ulishakutana na challenge yoyote wakati unaingia kwenye career yako, msanii akakutongoza ama labda msanii akwambia bana natamani tutoke kwenye video yako, lakini akakutaka kimapenzi?
Hilo kwangu mimi halijawahi kunitokea kwa sababu mara nyingi sana ninavyoenda kwenye kazi zangu huwa naenda kuonyesha, huwa naenda kikazi. Kwa mtu atakapoiona sura yangu tu anagundua kabisa kwamba huyu. Japokuwa before huko wakati ndo naanza anza zilishawahi kutokea, lakini unaona yani kwamba huyu vipi, mbona kama hivi ananichukuliaje yani mimi, unajua zile unamkaushia alafu maisha mengine yanaendelea. Unampuuzia, unafanya vitu vingine. Yep.
Sawa. Tattoo ina nafasi gani kwenye mwili wako?
Daise.
Nimekuzoom.
Cha kwanza yani najutia sana kuchora hii tattoo. Yes, najutia sana lakini nilichora kipindi ambacho namzaa mwanangu, unajua ile ukishapata mtoto ile unakuwa na ile hamu yani kwamba unajua zile, kwa hiyo nikachora nikaandika jina la mwanangu, lakini naijutia yani. Yeah. Na ndio maana unaona sina tattoo nyingine mwilini mwangu ukiacha hiyo. Na nimechora muda mrefu, miaka 5 sasa.
Mimi jicho langu limeona mbali. Niko mbali sana.
Sana ise, umechungulia sana.
Ni mbea.
Sana we, yani wewe. Hey, wewe kwenda kunichamba mimi.
Mimi sina mambo hayo. Okay, sawa. Tumepiga story zaidi. Unawaambia nini sasa watu ambao pia wanatamani pia kuingia kwenye career yako, wengine wanakuwa ni wagumu maybe, wanatamani, wanahisi kwamba labda ni career yako la ni ya uhuni, yani mazingira fulani ambayo pia unaonekana kwamba hamna thamani yoyote. Ungependa kuambia nini?
Mimi nataka kuambia kwamba dance ni kazi. Yes, kama wanavyoona na ni sanaa pia, kama wanavyoona waimbaji, waigizaji, wachoraji, hivyo. Kwa hiyo ni sanaa kama sanaa nyingine. Wao wenyewe wakichukulia kuwa ni kazi, naamini hivyo vitu vyote hawatovifikiria. Lakini wakichukulia kwamba mimi sinataka tu kushekisheki nini nionekane hivyo, watu wanione tu hizo, yani ni lazima wataifikiria kwenye upande huo. Lakini wakifikiria kwenye kazi, naamini haitokuja hiyo fikra.
Okay, unatamani pia kutokea kwenye video nyingine tena ya Diamond, full video ambayo kama Jeje, kwa sababu nimeona pia mlifanya dancing.
Yeah, natamani. Yes, natamani. Kwa sababu Diamond, ukizungumzia msanii mkubwa kwa hapa Tanzania na Afrika nzima, huwezi kumwacha Diamond. Yes, anatuwakilisha vizuri sana. Na ndo msanii ambaye mimi nafikiri, sijui kwa madansa wengine, lakini ndo msanii ambaye ana madansa wengi. Hata ukiangalia show zake ni mtu ambaye ana madansa wengi, kwa anasaidia sana, anajitahidi sana kusaidia kuinua madancers. Unajua tofauti na wasanii wengine. Maana ukitazama show zake kwenye stage utakuta madansa 30, madansa 20, madansa hivyo yani. Na wale wote anawalipa. Kwa hiyo Anajitahidi kuonyesha kwamba dancers tuna thamani. Yes.
Una maintain vipi maisha yako ya kawaida na kazi yako ambayo pia unaifanya? Najua wakati mwingine sometimes unaweza kuwa unahitajika sehemu fulani afu pia familia inakuhitaji. Una maintain vipi?
Cha kwanza hii ni kazi kama kazi nyingine, kwa hiyo kuna muda nakuwa na familia na kuna muda nikiwa nahitajika kazini nakuwa kazini. Kwa sababu familia yangu wanajua kazi yangu na wanajua mimi ni mtu ambaye naweza nikakaa tu nyumbani afu nikapigiwa simu, "Oh, Shamor, yes, kuna kazi." Kwa hiyo hali washaizoea. Yes.
Sawa. Sema ulitisha sana kwenye ule msamba. Ukumia.
No, sikuumui. Du, ese, sikuumia.
Maana uliuchanua.
Sikuumia. Yes, sikuumia. Ni mazoezi tu yale. Mbona kuna vitu vingi sijafanya?
Hebu tupige sasa hivi. Nilikuona pia ulipiga di sarakasi.
Hapa sasa hivi siwezi kupiga, si unaona nini nina gauni.
Okay.
Yeah.
Sawa. So sarakasi nani alikufundisha kwanza?
Sarakasi alinifundisha mtu wangu wa kwanza kabisa kutambua kipaji changu. Yes, yeye ndo alikuwa ananielekeza vitu vingi sarakasi hivyo yani. Japokuwa mimi mwenyewe tayari nilikuwa na idea na hivyo vitu. Yes.
Au kwa sasa hivi unaishi na mume?
No, hapana.
Sasa mtu anataka kukuoa kweli na hayo masarakasi misamba, sitapiga na mateke ndani ya nyumba. Eh?
Amna, hii ni kazi. Na mwenyewe anaelewa kwamba hii ni kazi.
Okay.
Yes.
Sawa. Bana, thanks sana kwa ajili ya muda wako na hongera sana kwa kazi kubwa ambayo pia umeifanya na sasa hivi Afrika nzima inakutambua.
Asante sana.
Okay. Anyway, bana, tumekuwa na time nzuri sana na moja kati ya dancer Shamor for sure. Unaweza kumfuata Instagram yake pale, andika Shamor_for sure, au sio? Na underscore vile vile, si ndio? Yeah, okay. Bana, tumekuwa na time nzuri sana na by the way pia amefanya vizuri sana kwenye ngoma, I mean kwenye performance ya Diamond Platnumz ambayo imeenda viral sana. By the way, iko trending namba 2 sasa hivi. I think utakuwa hujui.
Kwa nini sijui jamani wakati nafuatilia?
Okay, iko trending namba 2, au sio? So hii ni CARRYMASTORY TV, mimi naitwa Roger. Asante sana kwa mshikaji ambaye pia umetizama my exclusive interview, lakini pia unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram, andika Roger Mastory. Behind the camera unaweza kumfollow mshikaji wangu Dan Mastory, au sio? Until next time, pia tutapiga story na star mwingine.